Chanjo kwa sasa. Tuangalie swala ambalo bado linafungamana na fedha humu nchini, ambapo hisia mseto ziliendelea kuchangia kuhusu mswada wa fedha mwaka 2024, huku viongozi kutoka eneo la magharibi wakisema ipo haja ya kufanyia marekebisho kabla ya kuujadili. Wakizungumza katika hafla ya maombi huko Luanda, kaunti ya Vihiga, viongozi hao wamesema ni sharti mazingira ya sasa ya kiuchumi yazingatiwe. Magavana wa eneo hilo wakiwa katika kaunti ya Busia wamesisitiza haja ya kushirikiana na serikali kuu kwa manufaa ya eneo hilo. Alan Ochanda na taarifa hiyo.
Hafla ya maombi na kisha baadaye mchango wa harambee katika eneo la Luanda, kaunti ya Vihiga, ilitoa fursa kwa viongozi kutoka eneo la Magharibi kuweka bayana hisia zao kuhusu mswada wa fedha mwaka 2024. Viongozi hao wanasema kilio cha Wakenya kuhusu hali tete ya uchumi ni sharti kitiliwe maanani, kando na kushinikiza usawa wa maendeleo kimaeneo.
Ni lazima tusimame na mwananchi, na wale watu ambao wataweza kusimama na wananchi ni wabunge. Na mimi naambia wabunge wote, weka tofauti ya vyama na mirengo kando, angalia mwananchi wako, sababu hii tax ikiwekwa haitaenda kwa Kenya Kwanza ama kwa Azimio.
Nataka ile finance bill ikiletwa kwa parliament, the only thing we must do ni kwamba tukae chini tuirekebishe ili mwananchi wa kawaida asililie sana.
Tunataka barabara ikijengwa Central, barabara yetu hii ya Maseno kwenda pale Kombewa pale ilishia pale ilishia pale iwekwe lami.
Japo viongozi hao chini ya spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula wamekuwa wakizuru eneo la Magharibi, wanasisitiza si siasa ila kuliunganisha eneo hilo.
For us to make a difference, we must work together. For us to make a difference, we must go out there and talk to other people. Huyu Mmera amewaambia hata tukipata kura ya Waluhya 100% in one basket, bila wengine, lazima tuende hapa kwa jirani zetu Wajaluo tushirikiane, tuende Rift Valley tushirikiane, tuende Central tushirikiane, kila mahali.
Mdahalo kuhusu mfumo wa ugavi wa fedha za kaunti nao ukionekana kukosa suluhu, huku seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi akisisitiza kama bunge la seneti hawatalegeza kamba.
Ile tunayotengeneza Busia iko nzuri.
Aidha, magavana wa kaunti zote nne za Magharibi walikongamana katika kaunti ya Busia wakitilia mkazo haja ya eneo hilo kushirikiana na serikali kuu.
Wabunge na waomba kwamba serikali inataka 391 bilioni ikuje kwa makaunti. Sisi kama maseneta tumekataa, tumesema tunataka 415 bilioni ikuje kwa makaunti.
Na sisi kama governors wote tulisema serikali kuu na serikali za gatuzi zote 47 ni vema kushirikiana. Hata kiongozi wetu, kinara wetu Baba Raila Amolo Odinga alisema yeye hana wasiwasi yoyote magavana wa Azimio wakishirikiana na serikali kuu kwa shughuli ya maendeleo.
Tukishikana kama magavana hapa wanne na hawa wajumbe wetu, na tunasema tunataka kitu ikuje hapa Western Province na tuweze kunegotiate na serikali ya kimataifa, iko si at least mtu atatusikiza.
Alan Ochanda, KTN News.
Na mwakilishi wa kike kaunti ya Marsabit Naomi Waqo ameiomba serikali kutopa